Karibu kwenye darasa na Maalim Shafii The Don. Awali ya yote, kabla hujashusha pumzi, subscribe mapema ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila darasa kutoka kwa Maalim Shafii The Don. Pia mfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz, na unaweza kumpigia kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Leo Maalim anaongelea kuhusu uchawi mweusi unaotoka huko bara la Ulaya. Leo tutaangazia uchawi wa kumwangamiza adui yako. Twende kazi. Tofauti na watu wengi wanavyofikiri, ipo historia kubwa ya uchawi huko bara la Ulaya. Uchawi uliokosesha raha watu wa bara la Ulaya. Huko German katika mwaka 1486 kilichapishwa kitabu kiitwacho The Hammer of Witches, kilichoelezea jinsi ya kuwinda na kumtambua mchawi, na kitabu hicho kikauza katika mataifa mengi sana. Katika miaka ya zamani, serikali nyingi za mataifa ya Ulaya pamoja na makoloni yake yaliyokuwepo Marekani ilipitisha sheria za kuwinda na kuua wachawi, kwa sababu wachawi walikuwa tishio na walifanya kazi zao bila vificho. Lakini sheria hizo za kuwinda wachawi ziliwatokea puani, kwani kilichotokea kilipelekea mataifa makubwa kuanguka na serikali nyingi kuyumba, hadi ikabidi wazungu wengi kujifanya hawaamini uwepo wa uchawi, na hapo ndipo ilipopatikana ponea ponea yao, kwa sababu wachawi walikuwa wakitumia uchawi wa kuangamiza maadui wao, uchawi ambao ilikuwa ni kazi kuzuilika na binadamu wa kawaida. Uchawi huu ulitambulika kupitia visa vingi, hasa katika Ugiriki ya kale, Mesopotamia na Roma. Wachawi walitumia alama, maneno, picha na mila zao za asili kufikia matamanio yao kupitia nguvu za kichawi. Huko Salem, Massachusetts, Marekani, himaya iliyowahi kumilikiwa na Waingereza katika kipindi cha utawala wa Uingereza, wachawi walilisumbua kanisa na kusababisha kupotea kwa uhai wa watu wasio na hatia. Kushindwa kwa serikali kupambana na nguvu za kichawi kusababisha hadi hivi sasa imani ya kichawi kubaki huko Salem, ambapo wachawi hufanya uchawi wao bila kujificha. Huko Salem, wanasiasa wasipotimiza ahadi zao, wachawi hawahangaiki na kuandamana pamoja na watu wengine. Wao ifikapo nyakati za usiku hukutana wakiwa wamevalia mavazi ya kichawi, wakilaani wazi na kutupa uchawi wa kuangamiza na kuwaadhibu viongozi wa serikalini na wanasiasa wanaoaminika kuwa mafisadi. Ukiachana na Salem, huko Urusi kipo kisa cha kweli cha mchawi mkubwa wa hapo zamani aliyeitwa Baba Yaga. Baba Yaga alikuwa mchawi aliyeogopewa sana katika mataifa mengi barani Ulaya. Katika kisa hiki, Baba Yaga alimpatia Vasilisa fuvu la kichwa cha binadamu lenye kuwaka moto. Vasilisa alikuwa binti mdogo mrembo anayelelewa na mama wa kambo. Kama zilivyo hadithi za mama wa kambo wengi, Vasilisa alinyanyaswa sana na mama yake wa kambo. Basi Baba Yaga alitokea kuvutiwa na tabia ya Vasilisa, hivyo akampatia fuvu linalowaka moto. Fuvu hilo likamsaidia Vasilisa kufanya uchawi wa maangamizi kwa watu wote waliomtesa na kumnyanyasa. Sasa huyo ni Vasilisa, mwanamke mrembo aliyewahi kuishi huko Urusi. Sasa vipi kuhusu wewe? Je, utaweza kumwangamiza adui yako? Baada ya kuumizwa na kunyanyaswa kwa muda mrefu, vipi kama nikikwambia ipo njia rahisi ya kulipiza kisasi kwa adui yako? Adui ambaye hujamkosea ila kila siku anakuandama, anakufitinisha na watu, amekuvunjia ndoa yako, kaharibu maisha yako, na isitoshe anawafanyia ishiri watoto wako. Kila kukicha ni ndio watu wa matatizo. Familia haina maendeleo hata kidogo. Wote ni mafukara. Akifanikiwa mmoja anazimwa na kupigwa uchawi anafilisika na kuwa fukara. Watoto wote hawaolewi, kila mtu akija kutoa posa anarudi tena. Umesoma mpaka chuo ila ni mwaka wa 7 sasa, kazi huna, unaishia kudhurula. Pole sana ndugu yangu. Shida isikie tu kwa mwenzako au kwenye darasa hili tukikuelimisha, ila omba isikupate. Anasema Maalim Shafii The Don. Sasa ikiwa mtu mkaidi ametokea katika maisha yako, amesababisha madhara na huzuni, amefanya kila baya na mashambulizi yake ni yenye nguvu. Sasa upatanisho hawezekani na rufaa kwa akili ya kawaida haina maana. Basi usikate tamaa. Maalim Shafii The Don ana utatuzi wa shida yako.
Kwanza kabisa kumbuka, uchawi huu ni ule wa kutoka mataifa ya wazungu, na uchawi huu una nguvu za kuingia kwenye mwili wa binadamu polepole, lakini kuutoa ni kazi ngumu sana. Huu ni ule uchawi wa mizimu. Kama katika Biblia, kitabu cha kwanza cha Samueli kinachoaminika kuwa kimeandikwa kati ya mwaka 931 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo hadi mwaka 721 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kinaelezea mkasa wa Mfalme Saul aliyemtafuta mchawi kutoka Endor ili amsaidie kuita mzimu wa Mtume Samueli kwa ajili ya kulipiga jeshi la Wafilistini. Ndugu yangu, ipo njia ya kuangamiza maadui zako kwa kutumia uchawi huu wa mzimu. Twende sambamba na Maalim Shafii The Don. Ukitaka kuandaa uchawi huu, unatakiwa kutengeneza mtu wa udongo kwa sura ya mtu unayetaka kumpa maradhi. Kisha mtoboe utosini, kisha uweke jina la huyo adui yako. Baada ya hapo mwanike akauke vizuri. Baada ya kumalizia zoezi hilo, utachukua bakuli la udongo kubwa, kisha utamweka mdoli wako, kisha utaweka maua ya miti ifuatayo. Miti hiyo ipo 7, ila sintoweza kuitaja kwa sababu ya kuepusha watu kufanya uchawi huu kwa kuwaonea wenzao ambao hawana hatia. Hivyo elimika tu, kama ukihitaji msaada muone Maalim mwenyewe. Baada ya kumaliza kuweka maua ya miti hiyo 7, basi utaweka maji ya kutosha na kumzamisha huyo mdoli, kisha utamchinjia jogoo wa rangi nyekundu ndani ya hilo bakuli, kisha utasema maneno yafuatayo: Wewe fulani bin fulani, kuanzia sasa na upooza mwili wako hadi mauti ya kukute kwa kosa kadha wa kadha, na usipate mponyaji hadi mimi na damu yako igande kama barafu. Baada ya hapo utalifunga vizuri bakuli lako kwa karatasi ya nailoni na juu utaongeza na kitambaa cheusi, kisha nenda kazike katika kimvuli mahala ambapo jua halifiki. Majibu yataanza kupatikana ndani ya siku 60 hadi 90. Na wakati unazika utasema, ewe mama wa usiku na mama wa mashetani, na kutuma kwa fulani bin fulani, nataka umpe maradhi yasiyotibika na mwili wake upoe kama maji ya mtungini. Weka nguvu zako katika mwili wake. Wewe ni mama wa jeshi la kifo, watume wanao mpaka wamwangamize. Mwenye jina hili apofuke angali anaona, na wasipate dawa yoyote katika dunia hii. Ukishamaliza kufukua, tafadhali ondoka bila kuangalia nyuma, ila kumbuka kumwogopa Mungu. Fanya hivi kama mtu ukimwona imekuwa kero. Waswahili wa Pemba tunasema maji yamekufika hapa, unampiga tu, hakuna namna. Anasema Maalim Shafii The Don. Na huu ndio mwisho wa darasa letu la leo. Kama unahitaji kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, unaweza kumpigia kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia mfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz.